Wapendwa Bwana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatatu, wiki ya 32 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Hekima, sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza hadi wa saba, na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 17 mstari ule wa kwanza hadi ule wa sita. Basi baada ya kuyasoma masomo hayo, nikualike tusafiri wote katika tafakari hii iliyobebwa na neno ile la uzima. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hao. Mwinjili Luka ile sura ya 17 mstari ule wa pili. Katika injili yetu ya leo tunaona utendaji wa hekima iliyo safi. Mtu anayeongozwa na yaliyo mema kamwe hawezi kumwingiza mwingine kwa yaliyo mabaya. Kwa kufanya hivyo ni kuisaliti dhamiri njema ambaye Mungu ametupatia ili tuwe wawakilishi kwa yaliyo mema kama yeye alivyo mwema. Licha ya kwamba maisha hayakosi makwazo ya hapa na pale, Yesu anatupa angalizo kwa wale ambao ndani yao Mungu kwa nia njema amewapa uwezo wa kuwa na dhamiri njema, ila kwa ubinafsi wao wamekuwa vikwazo kwa wengine. Yesu anasema adhabu ya mtu huyo ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungiwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Injili Luka ile sura 17 mstari wa pili. Ndugu yangu, swali ni hili. Je, ni mara ngapi unakuwa kikwazo kwa mwenzako ili hali unajua? Basi ndugu zangu, katika kweli hii, yaani kuwa mtu au watu wanaoongozwa na dhamiri safi, si wakati wa kufanya jino kwa jino. Na swali ni hili, je, upo tayari kutoa msamaha pale ambapo yule aliyekukosea yupo tayari kuomba msamaha? Je, wasimama tu katika kweli iliyo ndani yako bila kuona ukunjufu wa anayekuomba msamaha? Tuelewe kwamba wokovu wa mtu si kwa ajili yake peke yake, bali kwa ajili ya wengine pia. Kuna furaha kubwa sana mbinguni na kwa Mungu wetu pale baadhi ya watu uliowajua wamepata kuiona mbingu kupitia kwako kwa tendo tu la kutoa msamaha. Hivyo Yesu anasema, jilindeni, kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe. Mwinjili Luka ile sura ya 17 mstari wa 3. Tuonyane kindugu mara zote. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia asiye haki na mwenye kupenda udhalimu. Zaburi ile ya 11 mstari ule wa 5. Tuombe. E Yesu, na yetu yote tuongezee imani Bwana. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumatatu njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe, lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.